Jina naitwa Christopher Bundala, ni mchimbaji mgodi wa Mwimetu Gold Mine. Ushauri wao ni mzuri, lakini nikiangalia kwa kweli wameshauri vizuri kwetu sisi wachimbaji. Mkuu wa wilaya ya Kahama na Mheshimiwa Idi Kassim Idi wameongea wao kama wao, lakini tunaangalia sheria zetu sasa za madini za nchi hii zinasemaje, kwa sababu sheria ndio ambazo zinaongoza mambo yote. Ukiangalia kweli mvumbuzi huwa anatakiwa apewe stahiki yake naye, lakini sheria ya madini ya nchi hii haimtambui. Unaona, sasa unakuta kwamba mazingira kama hayo ni vigumu kwa mchimbaji wa kawaida kupata leseni akachimba, kwa sababu kwanza anakuwa hana mtaji, na wanaochukua leseni wengi wanachukulia wako mjini na wana mtaji. Lakini unapoenda kwa mfano ofisi ya madini kuanza kufanya process zile, uchukue mtu wa kwenda kufanyia coordinate, ile ni hela, mchimbaji anakuwa hana. Unaona, sasa ilibidi sasa kwanza zikae sheria za madini ziboreshwe ili ziwe na tija kwa huyu mchimbaji kumsaidia ili aweze kulindwa ili apate leseni kwa haraka. Idi Kassim ni mchimbaji. Ni mchimbaji na ni mwanasiasa na ni muongozi, ni kiongozi vile vile. Lakini tu cha msingi ni kwamba je, na swali la msingi, je, sheria zetu za madini zinampa fair huyu mchimbaji, zinamfavor? Ndio inakuwa shida iko pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna base sasa zirekebishwe sheria za madini ili zimfavor huyu mchimbaji mgunduzi apate haki zake. Sekta ya madini mambo yamebadilika, yamefanyika mabadiliko makubwa sana. Hizi ni juhudi binafsi za Mheshimiwa Doto Biteko na kabineti yake na Tume ya Madini kwa ujumla. Lakini niseme tu kwamba kitu ambacho sasa serikali ilibidi wasikilize sana wachimbaji ni pale kwenye 2%. Ile kodi ya 2% bado inatuumiza sana sisi wachimbaji. Kwanza ukizingatia mazingira ya upatikanaji wa mitaji tunakopata ni kugumu mno. Bora ingebaki tu ile 0.7% ambayo tunalipa ya mrabaha, ilikuwa ni vizuri kabisa na ingefanyika vizuri na ilikuwa inatija. Bado serikali ilikuwa inapata hela nyingi sana, na ingezingatia kwamba inapata hela nyingi lakini haiwekezi. Na ndio maana tukienda mbele sana unakuta kwamba hawa wachimbaji sasa wameenda sasa wanahangaika wao wenyewe wanatapatapa namna ya kupata mitaji. Wamefikia hatua mpaka wameamua kwamba waanzishe vyama vya ushirika. Hivi vyama vya ushirika si lengo kwamba wakopesheke. Wachimbaji wanakopesheka. Ukipenda na collateral bank unakopesheka. Lakini je, inatija? Kwa sababu uchimbaji ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wameanzisha vyama vya ushirika ili kwamba serikali watambue, iweze kuwapa ruzuku kama wakulima wanavyopata ruzuku. Kwa mfano unapotaka kuagiza vifaa vya uchimbaji, kwa mfano kama skaveta, yani tuseme tu jumla vifaa vya uchimbaji, unapoagiza serikali itudhamini kwenye maviwanda ya mazalishaji ya vifaa, tudhaminike kule ili tunapokuja kufanya production huku iwe tunalipa kidogo kidogo. Dr. Samia Suluhu Hassan wamejitahidi sana kututoa kule tulikokuwa kwenye tope, tulikuwa kwenye giza wachimbaji, lakini wamefanya sasa mpaka sasa hivi mchimbaji amekuwa ni rafiki wa serikali. Zamani sisi kwenye migodi tulikuwa tukiona gari ya serikali, hasa hasa polisi na madini, unakimbia, unaacha mawe, unakimbia. Lakini sasa hivi tunafanya kazi kwa kushirikiana nao, hatufanyi kazi, hatufanyi migao, hatuuzi dhahabu kama hatujaiona serikali. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana marais wawili wa awamu hizi mbili, na vile vile nimpongeze Mheshimiwa Doto Biteko kwa juhudi zake toka ameishika wizara, ina mabadiliko makubwa sana. Na Tume ya Madini kwa ujumla ina mabadiliko makubwa sana. Hata RMO wetu hapa Kahama anajitahidi sana kutumobilize sisi wachimbaji hasa wa Kahama. Ni mtu msikivu, na ni Mheshimiwa Jeremia Hango amekuwa karibu sana na wachimbaji hasa wa wilaya ya Kahama. Anatushauri, anatoa maelekezo, hata ukimwambia kutembelea kwenye migodi anafika kwa haraka sana ili kutatua kero na matatizo yanayokuwepo pale. Kwa hiyo kwa jumla mimi hata mkuu wa wilaya tu naona sasa juhudi zake sasa naelekeza kwenye sisi wachimbaji kutushauri ili tuwe katika msingi ambao uko sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wangu wote wa serikali kuanzia rais, waziri wetu Mheshimiwa Doto Biteko na Tume ya Madini kwa ujumla na Mheshimiwa RMO hapa pamoja na tu niase kwamba waendelee kuishawishi sasa serikali itupe ruzuku sisi wachimbaji.